Wa Parisi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia. Hizo ni lugha. Kwa hiyo Wamedi walisikia kwa Kimedi, hivyo anaorozesha pale wote, mbona hawa si wa Galilaya? Unaweza kuona jinsi tunavyoendelea. Walipokea huo uwezo. Kwa hiyo Matendo 1:4 tulisoma, walisubiri kipawa cha Roho Mtakatifu. Nikwambie, katika maisha ya Ukristo, chochote unachokifanya, ikiwa utajazwa na Roho Mtakatifu na akakwambia kafanye, utaweza kufanya. Amina, amina.
Amina. Amina.
Ikiwa unataka kuwa muombaji, hicho ni kipawa. Mwombe akupe. Ukiombea watu wanapona. Kuna mwingine hata uombe mpaka kesho ukeshe, huna, ila una kipawa kingine umepewa na nani? Na Mungu. Na ndio anafananisha vipawa hivi na mwili. Sawa na mwili hawezi kuwa mkono tu, kuna mkono, kuna miguu, kuna jicho, kuna masikio. Kila kiungo na kazi yake, na kwa pamoja vikishirikiana vinajenga mwili. Hata ukienda kuoga, kwani kinachobeba ndoo ni mdomo? Ni mdomo?
Mkono.
Hapana, ni nini?
Mkono.
Mkono. Alafu baada ya mkono kushika ndoo namna hii, kitu gani kitatembea?
Miguu.
Miguu. Na ukifika kule mikono itafanya kazi nyingine mpaka utatakata. Kila kimoja na kazi yake. Macho yaliona. Haya macho hayana uwezo wakati wa kula. Ndivyo tulivyo kwenye kanisa, kila mmoja amepewa kipawa chake, na namna hiyo mwili wa kanisa unafanya nini? Unajengwa. Na ndio maana kuna wenye vipawa vya aina mbalimbali za lugha. Nitawaambia kwa nini Roho alishuka akawapa hizo aina mbalimbali za lugha wakati ule, maana tu ndio ameenda wapi? Mbinguni. Kwa nini awape hiyo? Nitawaambia. Kwa hiyo ahadi ya kupokea nguvu hiyo, tukisoma katika Matendo sura ya kwanza, Matendo sura ya kwanza na ile aya ya 8, anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni kwao. Niwaulize, kwa nini tukiingia sura ya pili waliambiwa wasubiri ahadi? Kwa nini wakiingia wanapewa uwezo wa kuzungumza kwa lugha mbalimbali? Jibu lake linapatikana katika aya ya 8 ya kwamba watakuwa nani? Mashahidi. Anasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, mkianzia hapo, lakini mwisho pale anasema hata mwisho wa nini? Wa nchi. Huko kuna makabila wengine na lugha nyingine. Kwa hiyo lazima wapewe uwezo wa kuzungumza lugha mbalimbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawapa, maana na watuma. Kuna watu mwaka fulani walisoma vibaya hizi aya, wakasema tuliambiwa tu tukienda huko kwa lugha mbalimbali tutahubiri. Wakachukua Biblia wakasema Biblia ndio pasipoti. Wakaenda hapo uwanja wa ndege huko karibu tu hapo. Hizi ndege mnazoziona zinapita hapa, Emirates hizi zinashuka hapa. Ethiopia Airline zinashuka, Kenya Airlines, sijui nani Egypt, zinashuka hapo, zinachukua watu zinawasambaza duniani. Jamaa wakachukua Biblia zao na wanataka wakahubiri, maana hapa amesema atawapatia lugha na vitu vingine, mimi nawapa tu. Wakaondoka wajui utaratibu wa neno la Mungu. Wakafika pale pale, unataka kuingia kwenye ndege, wewe ingia kama daladala hapa tunavamia tu. Yaani daladala ikija, wewe una nauli, cha kwanza vamia, ingia ndani. Alafu baadaye uko ndani ndio mtajuana una nauli au huna. Lakini ikija tu wahi. Wewe unafikiri uwanja wa ndege nao utaingia hivyo? Kwanza anauliza simama hapo tuwakague. Haya, wanakaguliwa. Haya, toa passport. Hii hapa. Biblia ni passport. Wanaijua.
Na unajua hapo hujazungumzia tiketi. Hiyo ni passport tu, tiketi hawajaonesha. Wakaambiwa rudini. Wale jamaa sijui waliishia wapi. Shetani ni mdanganyifu. Na wametawanyika, wadanganya kupitia neno hili hili. Sasa nisikilizeni. Tunaenda vizuri. Twende sasa. Tuingie sehemu yenyewe sasa. Tuone. Tuingie kwa kina kunena. Kwa nini? Kwa lugha.
Kwa lugha.
Na mimi nataka tunene kwa lugha. Na msiwe na mashaka, tutanena kwa lugha. Maana Biblia imeruhusu tunene kwa nini? Kwa lugha, lakini namna gani ndio watu wanachanganywa na shetani. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukanena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. Sasa sikia. Fungua katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, alafu nenda katika ile sura ya 14. Sisi tu tunauliza Biblia hapo tu inasemaje? 14. Tunaanza pale, anasema hivi. Aya ya pili inasema, Wakorintho wa kwanza 14 aya ya pili inasema, maana yeye anenaye. Sasa ningependa hapa, maana tuna somo linasema kunena. Kule tulipokuwa katika matendo bado tulikuwa hatujasoma neno kunena. Bwana Yesu asifiwe. Ila hapa anasema hivi, sikiliza vizuri. Kwa maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hapa ndiyo sehemu ya kwanza inayochanganya nini? Watu. Na ndio maana hata yule niliyemuuliza, hayo unayonena kilugha kwa lugha unayaelewa? Anasema nikiwa katika roho, nikirudi katika mwili siwezi kuyajua, maana nilikuwa katika nini? Katika roho. Ni hii aya ambayo inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na nani? Na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwanza neno linasema anenaye kwa nini? Kwa lugha. Na tuliona lugha ni mpangilio wa nini?
Sauti.
Wa maneno katika sauti, ili mwingine afanye nini? Akusikie. Aha. Kwa hiyo kama anazungumzia kunena kwa lugha, anasema huyu mtu anayenena kwa lugha hakuna mwingine atakayemsikia, bali ni kati yake na nani? Na Mungu. Maana anazungumza mambo ya sirini kati yake na nani? Na Mungu. Ndiyo maana hamwezi kumsikia. Sasa niwape mfano. Lukengelejo lwazi, ukiacha wapale, nani amenielewa?
Hakuna.
Nani amenielewa?
Hakuna.
Hakuna, ila mimi na Mungu tunaelewana, na niko kwenye maombi kwa lugha, nazungumza mambo yangu ya siri na yeye kwa lugha yangu. Nyie hata mnisikilize mpaka kesho, tutasema tu huyu anafanya nini hapa? Kumbe ninaongea mambo yangu ya siri na nani? Na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya ya 3 anasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga nini? Kanisa. Hapa wanataja watu wangapi? Wawili. Wa kwanza ananena kwa lugha, lugha yake yeye na nani? Na Mungu. Wa pili anahutubu. Anayehutubu ni nani hapa tulipo?
Ni wewe.
Ni mimi. Mimi ndiye ninayehutubu, na ninapohutubu hapa napaswa nitumie lugha ambayo utaisikia, maana kwa njia hii ninalijenga nini?
Kanisa.
Kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nitanena kwa lugha hamtanielewa, na kama hamtanielewa hakuna maana hiyo. Yapaswa katika maombi yangu mimi na nani? Na Mungu. Na niwaambie, mkienda katika maombi yenu, zungumzeni lugha zenu kabisa za asili na Mungu.
Neneni kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mambo yenu. Lakini nikiingia katika kutubu lazima niseme watu waelewe. Aya ya 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Wote neneni kwa lugha, nendeni katika vyumba vyenu vya siri, zungumzeni, fanyeni maombi kwa lugha zenu, maana Mungu anawasikia, Mungu anajadiliana na nyie kwa lugha zenu. Ila zaidi mpate kuhutubu, maana yake mje mseme mbele za watu neno la Bwana. Na ndio maana natumia Kiswahili ili watu wasikie. Siwezi kunena kwa lugha maana mtanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aya 6, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini, isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? Anatolea ya 7 mfano, hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ni kinubi, visipotoa sauti zilizo tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Kuna sauti ya baragumu ikitoka, watu wanajua huu ni wakati wa nini? Wa vita, maana inajulikana. Lakini ikipigwa tofauti kwa lugha isiyojulikana, nani atajua huu ni wakati wa vita? Kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama unanena kwa lugha, basi awepo mfasiri. Kuna mahali hapa tunasoma, anasema vivyo hivyo aya 9, msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile lisemalo litajulikana, maana mtakuwa mkinena hewani tu. Mtakuwa mkinena wapi?
Hewani.
Hewani. Kwa maana hiyo lazima apatikane nani? Mfasiri. 10 anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwa yeye anenaye. Nasikia hapa, nitakuwa kama nani?
Mjinga.
Mjinga kwa yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Maana hakuna kinachojulikana kati ya watu hao wangapi? Wawili. Vivyo hivyo na ninyi, kuwa mnatamani sana kunena, mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Sasa nisikilizeni aya ya 13. Aya ya 13 inasema hivi: kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha. Jamani, mnaisikia hiyo? Lakini mnaisikia?
Ndio, ndio.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha naombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Sasa ikiwa kuna yeyote anataka kunena kwa lugha, aombe kufanya nini?
Kufasiri.
Sasa watu wa Mungu, Mzee Max njoo. Mzee Max naomba atawe mfano. Kama naomba aje pia, aje Mkuria hapa anayejua Kikuria. Huyu bwana anajua Kikuria. Kwa hiyo tumchukue huyu, ana karama ya aina mbalimbali za nini? Za lugha. Kwa hiyo akizungumza mtu Kikuria anasikia na anaweza kufasiri. Sasa tumpe karama zote mbili, anajua aina mbalimbali na nini na kufasiri. Amina. Kwa hiyo aje Mkuria. Kuna lugha nyingine unayoifahamu? Kiingereza. Kuna nyingine? Kifaransa kidogo hatuna Mfaransa hapa. Natamani tungejua lugha tatu, basi tutumie nyingine, maana hao watanena kwa lugha.
Maana Biblia imeniambia ikiwa kuna anayetaka kunena kwa lugha basi nafanye nini? Na fasiri. Maana yake hakuna lugha nyingine isiyoeleweka. Mpaka hapo hakuna lugha nyingine isiyoeleweka. Ile wanaosema unakwenda kuzungumza ukiwa rohoni, ila ukirudi hujui ulichozungumza, haipatikani kwenye maandiko, haipo. Hizo ni lugha ambazo mwovu tu analeta. Jamani, hakuna Wakuria hapa? Ninawashangaa kabisa, hakuna Wakuria hapa. Njoo Mkuria, karibu karibu. Alafu sasa hawa waliokaa hapa, hawa ni Wakuria, lakini pia wanajua na Kiingereza. Huu mkutano wa leo unajua Kikuria. Mimi nimekuja kuhubiri, najua hapana. Mimi nimekuja kuhubiri Kikuria, ila najua Kiswahili. Na nyie ambao mmekaa hapo mnajua Kiingereza. Sawa? Ila anayejua Kiswahili kati ya nyie wote ni Mkuria. Tuko pamoja? Mkuria anajua nini? Kiswahili. Na mimi ninahubiri, ninanena kwa lugha, nanena kwa nini? Kwa Kiswahili. Ila wanaonisikiliza ni Waingereza. Ila huyu bwana anajua Kiingereza na Kikuria. Kwa hiyo wewe hujui Kiswahili kwa hapa, ila wewe unajua Kikuria na Kiingereza. Mimi najua Kiswahili, ila ninawahubiri Waingereza, watu wanaojua Kiingereza. Na kuna mtu mmoja tu hapa tulipo anayejua Kiswahili ila ni Mkuria. Na kwa bahati mtafsiri wetu anajua Kikuria na nini? Na Kiingereza. Usichanganye, wale ni Waingereza. Na mimi sijui hicho Kizungu. Ila huyu anajua Kizungu, anajua Kiswahili na yeye ni Mkuria. Wewe nikiongea unisikii, unielewi. Ili unielewe lazima msikilize huyu. Yeye akiongea utasema kumbe mwinjilisti Kimboya amesema hivi, unawaambia hawa. Kwa hiyo unaona inatoka kwangu inaenda kwake, inakuja kwa mfasiri. Maana katika aya ya 13 anasema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha naombe apewe mfasiri. Mimi nimeomba mfasiri na niliyempata ni huyu. Ila huyu anajua kunielewa mimi, ila naye hajui nini? Kiingereza. Tukaomba mwingine atakayezungumza Kiingereza ili mtuelewe. Na akizungumza Kiingereza mkiona mmeelewa mnasema amina. Kama hamjaelewa mtajua nyinyi sio wazungu. Sasa ninaanza, nimekuja katika mkutano huu ya jina langu naitwa Mwinjilisti Nickson Kimboya.
Lina lene ndalwikila mwinjilisti Nickson Kimboya.
Weka karibu akusikie. Ngoja nianze. Jina langu naitwa Mwinjilisti Nickson Kimboya.
Lina lene ndalwikila mwinjilisti Nickson Kimboya.
His name is Evangelist Kimboya.
Nimefanya kazi hii ya Bwana kwa muda mrefu sana.
Nikole gasi ino ya Mungu kaka ya muda munene sana.
We have been doing this work for so long.
Na nimekuwa nikibarikiwa katika kazi ya Bwana.
Ninyoli kubarikiwa kulina la Yesu.
I've been blessed by the name of Jesus Christ.
Na nimekuja hapa kwenu ili nanyi mpokee baraka za Bwana.
Ichihale Yesu mupokele na eng'ana ya Mungu.
And I came to you so as you can be blessed by Jesus Christ.
Ya, huyo amenielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mzungu ameelewa ninachosema, ndio maana akasema nini? Amina. Asingesema huyu bwana, asingesema amina, maana anajua Kiingereza.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nanena kwa lugha, nimeomba mfasiri huyo, tunaelewana, na bado sisi hatujafaa, ni mpaka aje wangapi?
Amen. Watatu.
Watatu, ili na nyie mpokee katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nendeni mkakae.
Thank you.
Ndio anasema basi ukitaka kunena muombe mtu afanye nini? Afasiri. Usipopata huyo, wewe unaongea kwako wewe ni mjinga, kwa yule pia naye anaona nini?
Ni ujinga. Jamani, tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kunena kwa lugha ni neno la Bwana, liko wazi. Sasa nani anajua kunena kwa ile lugha yao? Ina maneno machache ambayo yanajirudia rudia, shakabarasi sijui. Yaani wakiwa wananena kwa lugha hizo, sizijui vizuri mimi. Wananena pale wote, kanisa zima. Sasa ili muone namna Biblia ilivyo na neno lake, twende katika aya ya 23. Mtanielewa na mmenielewa. Amina. Aya ya 23 anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja, wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Jamani, mmesikia hiyo kitu? Mmesikia? Nirudie tena. Anasema hivi, haya, ikiwa kanisa lote, maana kuna wakati kanisa linanena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha lote. Anasema hivi, limekusanyika pamoja. Hii ni Biblia, sio mimi. Limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Sasa ngoja niwape mfano. Yaani kanisa lote linanena. Ngoja tu sasa. Hapa kuna Msukuma aje haraka akimbie. Kama kuna Msukuma aje haraka, ndio kanisa hilo. Na Mkuria aje haraka, Mpare aje haraka. Kabila gani lingine kama kuna kabila sijataja wapo waje hapa. Haraka haraka niwaoneshe ili watu wakija waseme hawa watu wana wazimu, wapatie maiki. Kila mmoja ashike maiki haraka haraka. Huyu ni nani? Mkuria. Mpare yuko hapa. Sukuma, Mjita, Mjita njoo. Mjaluo, Sukuma au lugha yoyote ambayo upo unajua wewe unaijua, njoo hapa. Nataka hata kama watano hivi haraka haraka. Na hapa ninataka tuifanyie kazi hii aya ya 23 ambayo kwenye Biblia inasema hivi: haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikiwa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kuwa mna wazimu? Jamani, Mzee Chale ni Mpare, mwingine Mkuria, wewe Mjaluo, ni hao tu. Kwa hiyo kuna kanisa hapo, kuna Mkuria, Mpare, Mjaluo, hao tu, hiyo kanisa lote. Au umeweka mgomo? Mjaluo nini? Wewe ni Mjaluo? Wahaya wapi? Yuko wapi? Aje, siwe si Mhaya wewe, kwani mbona una njoo hubiri neno la Bwana haraka haraka. Au maiki zimeisha? Kama zimeisha nitumie hapa. Zipo, njoo Mhaya. Mwingine kabla gani? Haraka haraka muda tunakwenda. Msukuma yuko wapi? Msukuma njoo. Sasa mbona unaona aibu? Njooni mnene kwa lugha zenu. Haya, Msukuma njoo haraka. Haya, kila mmoja ashike mic. Sikilizeni vurugu itakayotokea watu wanaponena kwa nini? Kwa lugha. Na hili ni kanisa. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Na wote wananena. Alafu anasema je, watu wakija wakawaona wasioamini, si watasema ya kwamba mna wazimu? Haya, sasa nitawapa aya mnayojua wote. Kama huijui Bwana, tunakubatiza upya. Na aya yenyewe mama watatu wanasikitika, hiyo nawapa wataijua. Na aya yenyewe ni Yohana 3:16. Ngoja nitangulie ili kama huikumbuki, si mnaijua wote? Si mnaijua?
Ndio.
Haya, wote nikisema tatu, wote mnazungumza kwa lugha zenu. Usizungumze kwa Kiswahili, maana hakuna Mswahili hata huyu. Ila wote mnanena kwa nini? Kwa lugha. Alafu muone watu wakitokea watasema hivi wale wamekunywa pombe au namna gani? Wana wazimu. Sasa mtazungumza kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu kwa lugha zenu, kwa sauti kubwa kadri mnavyoweza. Mzee Chale, wewe sio Mpare. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hujui kwa Kipare. Mzee Mjema yuko wapi? Watu wanaanza kujitoa. Mpare gani anajua? Mpare gani yuko hapa anajua?
Mama unaitwa Mama Charles, njoo basi haraka haraka. Hakuna anayejua kweli? Haya, Agnes Kimboya njoo hapa, Zinyangwa hapa. Chukua maiki haraka haraka. Chukueni mazoezi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali apate uzima nini? Wa milele. Kwa lugha yako hiyo, kama ni Mkuria ni nani, uzungumze hiyo kwa sauti. Alafu kumbuka tunafanyia kazi aya ya 20 na ngapi? Aya ya 23. Huyu bwana huyu inabidi tumtoe kwenye kabila. Hujui kibali. Sasa nikisema 1 2 3, mnaanza wewe ongea tu hivyo hilo fungu kwa lugha yako. Weka maiki sawa. Weka maiki mama kwenye karibu na mdomo ili nisema tatu wote mnaanza. Zote zinafanya kazi? Hebu guseni, zinafanya kazi zote? Ah, zote zinafanya. Haya, 1 2 3.
Kumbukile noko na akile.